Peoples Chadema. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa viongozi, kwa heshima ya muda nitaomba nifanye tendo tu la kumkaribisha mwenyekiti kuzungumza na nyinyi wa Tanzania kwa niaba yetu. Lakini kwa dakika tatu tu kabla sijamuinua mwenyekiti, niseme tu kwamba jana jioni nilipokea barua ya msajili wa vyama vya siasa kama mtendaji mkuu wa chama akinieleza kwamba tuahirishe, tuufute huu mkutano wa leo. Sasa kwa sababu nilipokea nje ya muda wa ofisi na chama chetu kinafanya kazi kitaasisi kwa vikao, nikabaki nayo. Sasa kwa sababu tutakaa vikao vyetu vya chama, niulize tu kwamba ule uamuzi ulikuwa sahihi au sio sahihi? Kwanza ulikuwa sahihi, sio sahihi? Sio sahihi, si ndio? Na uamuzi wa kuipuuza ile barua ya msajili na kuendelea na mkutano ni sahihi, sio sahihi? Ni sahihi, si ndio? Mnaosema tusiende, naomba vidole viwili juu. Tusiende. Mnaosema twende, mnyooshe vidole juu. Hakuna, kwa sababu sisi ni chama kinachosikiliza umma na sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Hatutakwenda kesho kuonana na msajili. La pili, ndugu zangu, hoja za ubovu wa mkataba zimekwisha zungumzwa. Sisi tunaamini, na hili ni tamko la kamati kuu ya chama, mkataba huu haurekebishiki, badala yake mkataba huu unastahili kurudishwa bungeni, ufutwe, uondolewe kwenye kumbukumbu za mikataba ya nchi yetu. Sasa hii ni sauti ya Chadema na mwenyekiti atatoa mwelekeo. Nataka niwaulize wananchi wa Dar es Salaam, jirani hapa na bandari Temeke hii yenye bandari kuu kati ya bandari nyingi zinazozungumzwa na mkataba huu, tamko lenu wananchi, mnakubaliana na msimamo kwamba mkataba huu ufutwe? Mnaosema mkataba huu ufutwe, vidole viwili juu. Wapiga picha, sauti ya wananchi, mkataba huu ufutwe, haufai, mbovu, uondolewe. Shukrani. Wale ambao mnasema usifutwe, labda urekebishwe au uachwe au ufanywe chochote kile, nyosheni vidole viwili juu ili tusikie sauti yenu vile vile. Hakuna, wote mnasema utupwe, si ndio? La mwisho, sisi tunaamini kwamba ufumbuzi wa matatizo yetu mengi tulionayo ya mikataba mibovu, iwe ni kwenye bandari, kwenye madini, kwenye gesi, kwenye rasilimali za nchi, ugumu wa maisha ya wananchi, matatizo ya kiuongozi, kimifumo na kitaasisi tulionayo, tiba ni nchi yetu ipate katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Sasa niseme kwamba kumekuwa na ucheleweshaji wa kupeleka bungeni mswada wa kuanza mchakato wa kukamilisha Tanzania kupata katiba mpya. Katika hili tunaitaka serikali itoe kauli kama ina uwezo wa kupeleka mikataba mibovu haraka haraka bungeni, ni kwa Sipeleke kwa haraka sheria ya kuendeleza na kukamilisha mchakato wa katiba kabla ya mwaka 2025. Wangapi mnasema Rais Samia atoe kauli ya haraka juu ya jambo la haraka la katiba mpya? Asanteni sana. Hii ni kura ya wazi kwa umma na ni sauti ya watawala. Naomba sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe mwenyekiti wa chama taifa aweze kuzungumza na nyinyi. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana.
Chadema, Msigwa, Chadema, Chadema, kiongozi shupavu.